Karibu katika SMS Sports. Kama kawaida, naitwa Omar Hussein. Leo tunaendelea tena katika kipindi chetu kile kile tulichoanzia cha Dar es Salaam Young African, na swala kuu ambalo nataka kuzungumzia leo ni swala la mchezaji wao Feisal Toto, Feisal Abdallah Toto. Kama mnavyojua tangu tarehe 22 mwezi wa Disemba Feisal aliomba kuvunja mkataba na Yanga, lakini mambo hayakuwa vizuri. Kwa hiyo pamoja na mimi nitakuwa na shabiki nguli wa Dar es Salaam Young African Omar Mohamed Kuzu. Tutakuwa tunajadiliana naye kuhusu swala zima la maamuzi ya Feisal Toto. Omar, karibu.
Sana sana, shukran.
Bwana, nashukuru kupata tena fursa ya kuzungumza na wewe. Tunataka kulizungumzia swala zima la Fei Toto ambaye kwa sasa hivi kuna kauli kule Tanzania wanasema amepitisha bakuli ili watu wamsaidie kwenda CAS katika mashtaka yake dhidi ya Yanga, ambapo inaonekana kama Yanga wanambania katika kuvunja mkataba. Labda tuanzie kuanzia pale alipoanza kugoma kuichezea Yanga. Labda wewe una fununu zozote, kitu gani ambacho kilimpelekea atake kuvunja mkataba na Dar es Salaam Young African?
Kwa kweli fununu kabla ya Feisal kufanya alichokifanya, nilipata fununu kwamba kuna matatizo alikuwa anapata kupitia sehemu zake anazokaa, anavyothaminiwa pale. Nilipata hizo fununu kwamba hata ilifika mahali hiyo nyumba anaokaa mtu anamdai hela. Ni fununu ambazo nimezisikia, kwa hiyo sijazithibitisha, lakini baadaye nikaja kuona kama ni kweli kutokana na alichokifanya. Ilikuwa anasema kwamba hata anapokaa ana nyumba anaokaa, anafika time nyumba anamdai, umeme unakatwa sijui. Inafika mahali anawaambia uongozi kama wanakuwa hawafanyi kile kitu kwa haraka, na akiwa na wenzake katika nyumba anazokaa na huduma anazopatiwa. Kwa hiyo pia hii inawezekana kwamba imempelekea kufanya alichofanya, lakini pamoja na alichokifanya, mimi nafikiria kwamba kulikuwa na utaratibu ambao Feisal ulimpasa kutumia kwa kuondoka kama alivyoondoka. Mimi nafikiria si wasia mzuri au sio jambo zuri au sio busara nzuri, kwa sababu najua alipitia kwa viongozi wastaafu wa Yanga, alipitia kwa wachezaji wastaafu wa Yanga, kwa habari nilizokuwa nazo. Alipita kwa washauri mwenendo wake wa maisha yake na kinachomtokezea. Sasa sijui ambao walikuwa wanamshauri wanamshauri nini na mpaka ilipofikia hapo. Sasa nafikiria watu wengi sisi tumeanza kuliona hili la Feisal akiwa tayari ameondoka katika timu ya Yanga au ameleta kutokufahamu au kutofahamu. Ndio watu wengi wameanza kujua swala la Yanga, lakini mimi niliwahi kumwambia mwenzangu kule Tanzania kwamba nimesikia kuna 1 2 3 4. Kwa hiyo baada ya kutokezea hizi yule jamaa unajua. Kwa hiyo unajua kuna mambo mengi, hata kwenye swala la Mwamnyeto kipindi kile pia nilimwambia tatizo la Mwamnyeto sio kwamba kiwango, isipokuwa kuna tatizo 1 2 3 litokezea. Basi Mwamnyeto alipokea mambo yake vizuri, tunaona. Kwa hiyo mimi nahisi tatizo la Feisal linawezekana kwamba uongozi wa Yanga umechangia, lakini pia na yeye Feisal mwenyewe amelichangia kwa asilimia kubwa.
Sawa. Mimi narudi hapo unapozungumzia kwa hayo mambo matatizo, umezungumzia swala la rent na kila kitu. Unajua, labda mimi sijui mkataba unasemaje, lakini sifikiri kama atakuwa na mikataba miwili tofauti ambapo utakapokuwa na tatizo la nyumba basi ulete kwa viongozi tukusaidie, wakati huku una tayari umesha saini mkataba wa mshahara wako. Mchezaji ambaye analipa milioni 4, ingawa katika listi ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri katika timu ya Dar es Salaam Young Africa, labda kwa wazawa inawezekana labda yeye atakuwa si katika wale top earners, lakini wewe unafikiria matatizo ya rent, nyumba, sijui ya masuala ya gari na nini, ni tatizo ambalo akilipata alipeleke kwenye uongozi wa timu, ama yeye adili na mkataba wake na kiwango ambacho anachopata, endapo litatokezea la ziada, labda ndio kama klabu itataka kumsaidia tu afanye hivyo.
Labda niweke uzuri hapa kwamba I don't know kuhusu mkataba wake na klabu ya Yanga, lakini ninavyofahamu mimi, kwa sababu mimi kidogo nimecheza na nilifika mpaka Morogoro kwenye masuala ya mpira hayo. Mimi ninavyofahamu kwamba mchezaji kama Feisal, na nadhani ndio ilivyo, anapotoka Zanzibar kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza mpira, Mara nyingi inakuwa klabu ndio inakuwa inamrentia nyumba au chumba, na wao wanakuwa ni wanahusika na malipo ya nyumba. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hiyo nyumba alikuwa anakaa Feisal alikuwa halipi yeye, na inawezekana sio, unajua kuna kitu mkataba wa maandishi na kuna makubaliano ya maandishi na kuna makubaliano ya maneno. Sasa inawezekana huo mkataba ambao uko nao wa masuala ya pakuishi walikubaliana kimaneno, kwa hiyo ndio maana ikawa hivyo. Pengine wenzetu wale wanaocheza Superstar kama kina Mayele, kina Aziz Ki wao, kina Bernard Morrison wanakaa kwenye nyumba za sijui Masaki sijui wapi. Kwa sababu nilisikia hata hii complain, kwa sababu yeye alikuwa complain kama alikuwa anakaa sijui sehemu za Uswahilini, lakini tatizo lilikuwa kwamba rate yake, I mean, bili yake inapokuja ya nyumba, alikuwa yule baba mwenye nyumba anadili na yeye, kitu ambacho yeye alikuwa na complain sana, kwa sababu alikuwa anasema kwamba hiyo issue ni ya uongozi ambao ndio waliomweka katika ile sehemu. Kwa hiyo hiyo issue ilikuwa iende straight kwa uongozi, isimpitie yeye kama ambavyo wenzake pia haiwapitii wao. Kwa hiyo hicho kitu kimoja ambacho kilikuwa Feisal, na ilifika mara nyingi nasikia mara mbili tatu alishai kutishia kwenda Zanzibar kwa ajili kwamba baba mwenye nyumba sijui alikuwa anamdai hayo masuala ya kodi. Kwa hiyo sifikiri kama ipo katika mkataba wake, sina uhakika, lakini kitu ambacho alikubaliana na uongozi wa timu yake ya Young Africa.
Okay. Sawa, turudi sasa kwenye ishu nzima ya kuvunja mkataba. Kama tulivyoona barua pia ya kuaga alitoa, na ukienda kwenye Instagram page yake ile barua mpaka leo ipo, na kitu ambacho kinachozungumzwa ni kuwa ukitaka yeye tuseme, manake lugha labda hatufahamu. Kuna wanasema kataka kuvunja mkataba, kuna wanasema kataka kununua mkataba. Sasa hapa tujue alinunua mkataba ama alivunja mkataba, na ilikuwa makubaliano nasikia atoe milioni 100 plus milioni 12 ambazo ni mishahara ya miezi mitatu kama sikosei. Kwa hiyo wewe unafikiria alipitia njia sahihi katika kununua au kuvunja kwa mkataba wake ama alikurupuka tu?
Short kwamba niseme ukweli kwamba sina uelewa sana wa, au naweza kusema sina uelewa wa mambo ya sheria na mikataba au mkataba mwenyewe waliofunga na vifungu ambavyo vimo, lakini kutokana na kusikiliza watu tofauti tofauti, na hasa nimejaribu kusikiliza watu wanasheria, watu walikuwa wanashafanya vyombo vya soka kama kina Aden Rage niliwasikiliza, kuna wachambuzi nimewasikiliza, wanasheria wengine. Jibu nilipata kwamba nikajiridhisha nalo kwamba kwanza kitu ambacho amekifanya Feisal cha kupeleka Yanga milioni 114 na 12, sorry, yani kwamba milioni 100 ni ile signing fee na milioni 12 ni za mshahara wake wa miezi mitatu. Inatakiwa ufanye vile ikiwa kuna vitu kama vifuatavyo. Kwanza game time, maanake kwamba upate muda wa kucheza pale, au vile vipengele ambavyo mlikubaliana na timu, labda hawakulipi mshahara kwa muda labda umefika miezi miwili, miezi mitatu, au labda kuna kitu chingine labda mlikubaliana hawakifanyi, hawatekelezi. Hiyo yeye alichokifanya kwanza hapo si utaratibu moja, lakini pili alitakiwa kwanza kabla ya kurejesha zile pesa alitakiwa kwanza aonane na uongozi wa Yanga, wazungumze na uongozi wa Yanga, then Yanga wakubaliane naye. Kwa hiyo na yeye atakapozungumza na Yanga, na maana auambie kwamba labda kwa mfano mimi navunja mkataba kwa sababu sipati game time, navunja mkataba labda mshahara wangu wa miezi mitatu hamjanipa, labda navunja mkataba kwa sababu kwenye kifungu fulani tulikubaliana kitu fulani hamjakitekeleza. Na ukisikiliza uongozi wa Yanga unasema walikuwa wakimtekelezea katika vile vitu muhimu vyote ambavyo wamekubaliana kwenye mkataba. Na rais wa Yanga zaidi katika interview yake aliyofanya mara ya mwisho nafikiria na Clouds, alisema kwamba walimfanyia kitu kinaitwa fair zaidi, kwamba walikubaliana kumlipa kwa awamu pesa zake hizo milioni, nafikiria milioni 100, lakini Feisal walimpa pesa zote kwa sababu ya kufikisha maombi kwamba anahitaji zote milioni 100, kulikuwa na kitu anataka kufanya. Kwa hiyo ukiangalia upande mwingine hata Yanga nao wamemfanyia fair. Kitu chingine kwamba Feisal kwamba labda kama anataka kuvunja Na Yanga ni kitu ambacho mimi nafikiria mtu yote anaweza kufanya, lakini kufuata utaratibu ambao na sisi wengi tunazungumzia zaidi muhemko, sijui tuseme labda, na watu wengi ukiangalia ambao sasa hivi utakuta ni wapenzi wa labda Simba, labda Azam, labda wachambuzi wana issue personal na viongozi wa Yanga au wapenzi wa Yanga, lakini ukiangalia kwa ukweli kwamba huwezi tu mtu from nowhere ukatoka ukasema mimi navunja mkataba. Kama ingekuwa hivyo, nadhani kila mtu angevunja mkataba. Wako ambao wameenda mbali, wameenda kufananisha kwamba mkataba wa mpira wa miguu wakafananisha na mkataba wa kazi za kawaida, ambavyo vitu haviingiliani kabisa. Mimi naweza kusema kwamba Feisal alichokifanya hakipo sahihi, lakini kitu ambacho kinanishangaza hadi leo mimi nazungumza na wewe hapa kwamba kwa nini Feisal ana ignore ku face uongozi wa Yanga? Kwa nini?
Yaani anakimbia wito.
Yani kuna sasa hicho ndio kinafanyika. Hebu tuangalie expenses ambao watazitumia za kwenda kukata rufaa CAS, au na tufananishe na kile ambacho ataamua kuanza kukutana na uongozi wa Yanga. Hebu tuangalie kuna kitu gani labda, unajua kuna vitu vingine havitaki zaidi uwe na elimu zaidi. Hebu tujiulize kitu gani Feisal anachokikimbia kukutana na uongozi wa Yanga? Lazima tunatakiwa tusiwe tunakuwa tunapiga tunasema maneno kwa mihemko na nini na nini na nini. Watu wako wanashadidia hili jambo, lakini wakumbuke kwamba mbali Feisal alikuwa ni mchezaji wa Yanga, lakini wakumbuke kwamba Feisal ni mchezaji wa timu tena ni mchezaji wa kutegemewa wa timu ya taifa ya Zanzibar na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni moja ya asset ya Tanzania kwa upande wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaposhawishi au tunaposhadidia vitu ambavyo havina faida na soka letu, mimi naona ni kama vitu vya ajabu. Tena utakuta mtu anasema yeye anajua mpira, anajua athari za mpira, lakini anashadidia kwamba Feisal afanye kama hivyo, sijui Feisal atoke, au mtu anashadidia Feisal anachokifanya. Sio kwamba mtu ashadidie kwamba bana, okay, Feisal pengine kafanyiwa vitu vibaya na Yanga. Hiyo sisi sote, mimi kama mwanzo nilikuwa na tetesi ambazo nimelisikia kabla hili tukio. Kwa hiyo inawezekana Yanga kuna vitu wamemkosea Feisal, lakini kuna kitu utaratibu ufuatwe na yule binadamu. Unajua sometimes unapokuwa umefanywa vitu unakosa hata busara sometimes. Kwa hiyo watu wamshauri kwamba akae na Yanga, na Yanga wameshatoa hiyo do kwamba I mean hiyo nafasi kwamba akitaka kuvunja mkataba aende akiwa na timu aende, muhimu kuwepo na kitu makubaliano. Sasa yeye na washauri wake kitu ambacho, alafu mimi kitu kinanishangaza utakuta kwamba kwa mfano kuna mshauri sijui wakili I don't know wa Feisal ni mtu ambaye katika Yanga pia ana wachezaji sijui wawili watatu, nadhani ana Mayele, anamsimamia na nani ule Mzize. Kwa nini mtu kama yule ambaye tayari ana communication na uongozi wa Yanga, kwa nini asifike yeye? Kwa sababu yeye anakuwa anamwakilisha ana pesa. Kwa nini wasikae ili swala wakalizungumza wakalimaliza? Kwanza mimi naona ni aibu kitu kama hichi. Mimi nafikiri hata kikienda CAS wenyewe CAS watashangaa. Mimi naamini hata wakienda CAS wataulizwa, kwa sababu ukiangalia na hii scenario nzima ya mambo, sifikiri mimi kama iko sehemu umeizungumza Yanga au kaizungumza Feisal ambayo wanasema kwamba waliwahi kukaa pamoja wakalizungumza hilo. Nakumbuka mara mwisho alisema kwamba wao walipeleka ofa ya kukaa na Feisal kwa ajili ya mazungumzo kuboresha mkataba wake, lakini ndo hakurudi, ndo likatokezea hili lililotokezea. Kwa hiyo all in all ni kwamba mimi nahisi Feisal kwamba anajiingiza kwenye matatizo na kupoteza time mwenyewe wakati kitu cha rahisi kipo.
Sawa. Labda hapo hapo kwenye swala la kununua au kuvunja mkataba, kwa sababu ikiwa analalamika mshahara wake mdogo ambao ni milioni 4 kwa mwezi, na ulizungumzia masuala ya rent na kila kitu, kama labda ndio alikuwa asaidiwa na matatizo labda gari na ishu nyingine nyingine, alizipataje hizi milioni 112 kuwalipa Yanga? Wewe kufikiri labda kwa muono wako kuwa kuna team au watu wako behind ya hii kesi kwa sababu tu walikuwa wanamtaka wampate Faisal, kwa manake labda wange approach Yanga wangekuwa bei kubwa, lakini wakaona kwa uwezo aliokuwa nao Faisal, tukipeleka milioni 112 avunje mkataba, sisi tutakuwa tunamchukua kama ni free player, atabidi asaini tu kutokana na kuwa na signing fee pamoja na mshahara wake. Uhisi labda kesi yote hii kuna watu ama timu au taasisi fulani iko behind ya hii kesi ya Faisal, ambayo kwa upande mmoja kama unavyosema kuwa baada ya matatizo kutokezea wamemwachia Faisal peke yake.
Kwenye hilo mimi nasema 100% halina shaka, na watu wote ambao unaweza kutumia tu common sense kwamba Faisal hayupo peke yake, kuna mtu nyuma ambaye ana uwezo, anamuse na anamdrive. Kwanza hili swala watu wanasema sijui bakuli bakuli, hizi ni kitu ambacho Faisal anataka kuficha kitu behind. Sio kwamba Faisal anahitaji hizi pesa akatumie kwa ajili ya kasi wala nini, isipokuwa hii ni moja ya mipango ambayo ipo nyuma yake, kwamba kwa sababu anajua kama watu wana muono, wanafikira kwamba yeye apige bakuli iseme kwamba Watanzania wamemchangia ndio amefika huko, lakini mimi na hakika 100% ipo mtu ambaye anatoa hizo pesa na kuna mtu ana hii plan na kwa vyovyote vile kwamba hao watu wapo, na ingelikuwa kwenye mambo ya mipira serikali inaruhusiwa kuingilia, basi huyu ni second tu huyu mtu basi angepata, sababu watu wangeenda kuangalia zile conversation ambazo wanafanya na baadhi ya watu, basi tungejulikana. Lakini kwa sababu hichi kitu hakiruhusiwi kukifanya kwenye mambo ya mpira, sema serikali hairuhusiwi kuingia kwenye masuala ya michezo, lakini kutumia tu akili yako binafsi basi unajua tu kwamba Faisal kuna mtu yupo nyuma yake anafanya. Kwa sababu hebu tujiulize, juzi nilikuwa nasoma nasema kwamba mawakili wake, wanasheria wake wakasema kweli wanafanya kazi bure. Hebu tunaona vitu tujiulize, wanafanya kazi bure kweli au tuseme wanazo milioni 112 zile ambazo amerejesha Yanga, kwa nini asizitumie? Je, yeye kipindi kile azichukua milioni 100 na hizo pesa milioni 100, si alisema mwenyewe anaenda kufanyia kitu? Yaani kuna unatakiwa kama ni tujiulize ni vitu ambavyo anavyovifanya Faisal, yaani kwamba hapana shaka kuna mtu yupo nyuma ya Faisal ambaye ndo anamdrive, tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi. Lakini mwisho wa siku mtu hata kama anakudrive, mwisho wa siku wewe unatakiwa ndo utizame hatima yako mwenyewe ya maisha yako, na akumbuke kwamba mimi leo nikiambiwa nikutana naye nataka nimwambie akumbuke kitu kimoja. Mpira wa soka hauna muda mrefu, yani mchezo wa soka hauna muda mrefu mtu wa kucheza, moja. Lakini pili, maisha ya kwetu, mpira wa kwetu huko hauna pesa kama ambavyo wenzetu wanapata pesa, kama huku labda au sehemu nyingine wanapata pesa. Kwa hiyo yeye Faisal muda ambao yuko sasa hivi ni muda mchache, ni muda mchache sana. Unajua hii kuwa kwenye top performance kama ambayo alikuwa nayo Faisal, ni wachezaji wachache sana wanafika nao na wanadumu at least kwa miaka miwili mitatu minne. Mimi nakumbuka mchezaji mara mwisho alikuwa kwenye top performance kwa muda mrefu, mchezaji mmoja anaitwa Edwin Jonas Lunyamila. Nakumbuka yule ndo mchezaji ambaye kwa maisha ambayo ndio shuhudia mimi mpira, alikuwa ndio yuko kwenye top performance kwa muda mrefu. Yaani nakumbuka toka 93 mpaka karibia na kwenye 2000 tunamkuta yule jamaa yani kiwango kizuri. Labda ukiondesha hao utakuta ndo kama kina Said Mwamba labda tena wale sio walikuwa kama wanakuwa top performance, ila wanakuwa ule wao upo kina Zamani Mwegela. Lakini kwa yeye Faisal naona kwa kiwango chake ambacho yuko nacho sasa hivi ambayo ameenda kufanya hivi, sifikiri mimi hapa nilipo nina mashaka pia akirudi leo anafikiri kama atakuwa kwenye ile peak ambayo alikuwa nayo kabla kufanya matatizo.
Sawa. Naona brother David Pascal yuko ndani. David vipi?
Bana, samahani bana, nilitoka kidogo na mvua zinanyesha huku kwetu.
Ah.
Nimeenda kutafuta kidogo nani bana, ila niko fresh sasa hivi.
Poa, hamna neno. Tulikuwa tunazungumzia issue ya Faisal hapa, kama Omar Kuzu anazungumzia kwa Faisal ni mchezaji ambaye anahisi kuamua maamuzi ya kuvunja mkataba na Yanga na watu behind the scene ambao wanafanya, lakini walipoona mambo yamekuwa magumu, Alimwacha mkono. Wewe unalizungumziaje?
Hii swala la Faisal ina vitu vingi sana na imeshafika kwenye kamati za sheria za TFF, imegonga mwamba na nini, na yote ni kwamba TFF hawezi kuhusika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuhakikisha mchezaji anavunja mkataba. Yaani mchezaji ukiuka sheria na taratibu za mpira kwamba unavunja mkataba wakati tayari bado una mkataba na timu yako hadi 2024, yani hadi mwakani, alafu uje tu uvunje mkataba kwa njia ambazo sio halali. Lakini mwisho wa yote mchezaji ameambiwa arudi pale Yanga, ndiko ambako uhalali wa yeye kuzungumza na Yanga unapatikana, then mchezaji apate nafasi ya kuweza kwenda kwenye klabu nyingine. Yanga hawana doubt ya hilo, lakini ukiangalia unakuja kuona kuna factors nyingi sana ambazo ziko hapo nyuma. Mchezaji inawezekana kuna watu wanampush kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sio akili ya Faisal ambayo tunamfahamu sisi. Yaani Faisal hawezi akawa na akili ya yeye kusema bwana, mimi nataka nivunje mkataba. Lazima kuna force kubwa ambayo inatumika nyuma bana. Kuna kipengele cha kuvunja mkataba, kavunje mkataba na Yanga, lakini ili uvunje mkataba lazima uzingatie vipengele vingi sana vya FIFA. Mfano FIFA, kanuni na sheria za FIFA zinakwambia mchezaji kama hajapata nafasi ya kucheza kwenye hiyo timu aliyosajiliwa, yani anakaa benchi au hachezi kabisa, kuna haki ya kuvunja mkataba, lakini kwa mazungumzo. Lakini pia mchezaji kama ulipwi mshahara wako at least miezi mitatu imepita bila wewe kulipwa mshahara, hiyo inakufanya wewe pia uweze kuvunja mkataba. Lakini ukiangalia Faisal kwa namna ambavyo Yanga wanazungumza, hata rais wa Yanga alipokuwa anaongea ni kwamba hajawahi kukosa haki yake, anapewa haki yake kwa wakati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo watu wengi wanatumia kumtengeneza kijana, lakini mwisho wa yote ni kwamba yeye pia ameona haki yake inapatikana mbele, haiwezi kupatikana kwa namna ambayo anaitaka kwa sasa, na hata sasa hivi ameanza kuchangisha ili aende kasi. Kwa hiyo tunaangalia hii scenario inaendaje, tunaangalia drama inaendaje, lakini mwisho wa yote Faisal ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa anahitajika kwenye pitch. Anapokuwa haonekani hadi leo uwanjani, kuna vitu vingi sana anavipoteza yeye mwenyewe.
Ndio. Sawa. Unasema yeye kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye kwa namna moja au nyingine anatakiwa kwenye pitch, alafu umezungumzia jinsi kwa kuna watu labda wako behind the scene ambao wanataka hii issue itokezee. Sasa kwa nini umezungumzia kuwa anaitisha mchango? Unahisi kwa nini aitishe mchango sasa hivi wakati alikuwa na uwezo wa kulipa 112 milioni ili kwenda CAS ambapo labda itakuwa thamani ya milioni let's say 50 mpaka 80 zimshinde?
Ile inaweza ikawa ni ujanja, inaweza ikawa ni janja janja inatumika, kwa sababu kama awali aliweza kupeleka milioni 100, akapeleka na hiyo milioni 12, milioni 112 Yanga. Baadaye Yanga akamrudishia zile pesa. It means kwamba uwezo wa yeye kwenda kazi, kwa sababu kule ni milioni 50 na kitu hivi ambazo ndo zinampeleka yeye kwenda kufanyaje, kufungua jalada au kufungua hilo shitaka, kupeleka malalamiko yake, lakini anatumia huo mgongo wa kuomba mashabiki wamchangie ili watu wajue kwamba Faisal hakuna mtu ambaye yuko nyuma yake anayempa support, ili kutengeneza drama iende very smooth.
Ndio.
Hataki kufanya drama iwe ngumu, watu wahisi kwamba sasa dogo hela ya kupeleka kasi, hela ya kufanya hivi anatoa wapi, mambo anafanyaje? Lakini akipata support ya mashabiki, watu wakimchangia, yeye akienda kule watu watajua direct kwamba amechangiwa na mashabiki. Kwa hiyo ni mtego tu ambao unatumika. Mimi ninavyoona ni mtego unaotumika kwa lengo la kuwapumbaza Watanzania.
Ni mtego unatumika, lakini sasa unajua football career ni very short career, kwa sababu ukifika certain age unaona tena huwezi kucheza, labda kipindi ambacho yuko nje, kwa sababu sasa hivi ni miezi 6 yuko nje na kesi kazi sio kama itavyokuwa kama TFF, unakwenda leo labda wiki ijayo unapata appointment. Kasi inaweza ikawa dragged, inaweza ikachukua miaka miwili maybe more. Hamuhisi labda kwenye kipande hichi cha kusubiri Faisal anazidi kujaribia katika career yake?
Kwenye karia yake kweli anapotea. Leo kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba anaomba mashabiki waendelee kumsapoti, anaumia sana, yeye ni mchezaji ambaye anatamani kucheza, anatamani kuonekana. Faisal ni mmoja tu, na majigambo mengi sana ameandika leo. Lakini pointi kubwa ni moja kwamba mchezaji kama Faisal leo hii alikuwa anatakiwa aonekane kwenye vilabu vikubwa, sio tu Tanzania wala Afrika. Ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kucheza hata Ulaya. Unajua kuna wachezaji wenye viwango vya kawaida sana wanacheza Ulaya, tofauti kabisa na Faisal. Anaweza kucheza ligi ya Uturuki, ligi ya Uarabuni, anaweza akacheza kama Saudi Arabia, lakini pia anaweza akacheza hata kule Belgium, kama vilabu kama Genk, kina Samatta wanacheza, kina Kevin John, na age yake bado ilikuwa inamruhusu yeye kwenda kucheza kwenye hivyo vilabu, lakini the more anaendelea kujiingiza kwenye migogoro ambayo haina tija, inamuondolea yeye inamuondolea vitu ambavyo alikuwa amevijipangia yeye mwenyewe kwenye ubongo wake, kwa sababu inamtolea kwanza uaminifu kwenye vilabu, hata hivyo vilabu ambavyo pengine watakuwa wanahitaji kumsajili, watakuwa wanajaribu kupima kama amewasumbua Yanga huku kwetu, anaweza akavumilia, je, anaweza akahendo na akahimili vishindo na vitu kama hivyo, sio anaweza akaja akatugeuka baadaye. Kwa hiyo amejiingiza kwenye mtego mbaya ambao unaharibu yeye mwenyewe karia yake, kwa sababu hata ikitokea amepata timu sasa hivi, timu zitarudi nyuma tofauti na mwanzo. Inawezekana mwanzo alikuwa kuna ofa nyingi sana zinamfuata, zinamnyemelea, lakini for this time sina uhakika kama kuna ofa ambayo itakuwa inamnyemelea tena. Watu wengi watakuwa nawaza kwamba sasa Faisal amewasumbua Yanga Afrika, inakuwaje kwa upande wetu? Je, atatuacha salama na vitu kama hivyo. Imewatokea wachezaji wengi sana duniani ambao huwa ni wasumbufu, lakini leo hii mwisho wake hatuoni mwisho wao. Mfano mchezaji kama ambaye hasumbui sana kwenye masuala ya usajili na masuala ya kimkataba kama kina Super Mario Balotelli. Hebu wewe niambie Mario Balotelli kwa uwezo wake aliokuwa nao leo hii hatujui yuko wapi. Yaani amepotea tu ghafla kama mshumaa umezima. Ni kwa sababu ni discipline. Yaani mchezaji hana discipline, mchezaji hana yeye mwenyewe binafsi hawezi kusimamia misingi ya kiuchezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku inaweza ikamuondolea pia yeye mwenyewe, inaweza ikamuondolea yeye mwenyewe uhalisia wa mambo yote.
Sawa sawa. Swala la discipline ni kweli, kwa sababu hapa tulikuwa tunaye superstar moja anaitwa Dele Alli, nafikiri unakumbuka vizuri, alianzia timu ya Luton, baadaye akaja zake akacheza Tottenham, aling'ara na timu ya taifa ya Uingereza, lakini discipline sasa hivi ndio haijulikani alipo. Labda nirudi kwake Omar Kuzu, kwa wewe kama wewe ambapo tulizungumza short ya footballers, wewe Omar umecheza mpira, labda unahisi sasa hivi na kupewa nafasi umshauri Faisal, utamshauri kitu gani?
Asante sana kwa kunipa nafasi ya kumshauri ndugu yangu. Kwanza mimi napenda nimshauri kwamba aelewe kwamba maisha yanabaki kwa nia kwake, na hao washauri au wanamwambia wanamsupport sasa hivi wanao nini, kila mtu ana maisha yake. Kwanza anatakiwa ajiangalie yeye maisha yake binafsi, na anapojiangalia maisha yake binafsi, na maana ndiyo kipindi ambacho anatakiwa afikirie maamuzi yake ambayo atachukua yatamsaidia katika maisha yake ya baadaye au yataenda kumharibia, kwa sababu weza kusikiliza watu, lakini unatakiwa ukumbuke au watu ambao wanasikiliza kwamba wana maisha yao na wewe una maisha yako. Mwisho wa siku kila mtu atakuwa na upande wake, yani kila mtu atakuwa na maisha yake. Ni kama nilivyojaribu kuelezea, kulikuwa na mchezaji ambaye ukiondosha wachezaji wengine, sifikiri kuna mchezaji kama kwa kiwango alichomfikia Edibily Jonas Lunyamila, ukiondosha wachezaji ambao wahi kuona na kompyuta sijui kama Popat nani, lakini ukiangalia maisha ya Edibily Lunyamila yako wapi? Kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hakuna watu wenye pesa, eh? Sasa hivi pesa nimepata bahati, hata sisi kipindi ambacho tunacheza hakukuwa na pesa hivyo. Mtu ukipewa milioni 1, milioni 1.5, mshahara 80,000, 50,000, tena ambao sio wenzako. Sasa hivi yeye yuko kwenye kipindi ambacho anacheza mpira ambao kuna pesa, watu wamewekeza sana. Kwa hiyo mimi na afanye kitu ambacho anahisi kwamba kitamsaidia katika maisha yake, na mimi kitu ambacho nahisi kwamba kitamsaidia kwenye maisha yake, kwanza kutoka kwenye timu kwenye utaratibu unaofaa, pia kumjengea yeye. Kwa unajua unapohizo kwenye timu ya nini watu ya nini kimehappen, aidha utajipunguzia au utajizidishia, the way ile inavyokwenda hiyo hayo matatizo. Kwa mfano kama hili swala la Faisal, mimi sihisi kama
Omi naona amepotea.
Nahisi kwamba Feisal alikuwa na
Omi naona amepotea na kamera kidogo imekaa upande. Kuna matatizo gani kwako? Omi, kamera iko upande? Kapotea. David, labda nirudi kwako wewe, tutazame kwa kipindi cha usajili wa dirisha dogo January, na msemaji wa Azam alikuwa anataja wachezaji ambao watapita. Hakutaja wachezaji hata, alitaja vilabu ambavyo watapita kuchukua wachezaji, lakini hatukuona. Na katika kutaja kwake sema tutakwenda Jangwani na Msimbazi. Labda ufikiri msemaji huyu wa timu ya Azam alikuwa labda akienda Jangwani ndo anamtaka mchezaji Feisal.
Unajua wakati wanasema kwamba wanaweza wakapita Jangwani au wakaenda wapi, ndio kipindi kile vuguvugu la Feisal liliko chachamaa. Kwa hiyo ukaona kwamba inawezekana kabisa walikuwepo, inawezekana nyuma ya hilo swala, inawezekana walikuwa wanamhitaji huyo mchezaji na wao inawezekana walihusika pia kwa namna moja ama nyingine, sababu kipindi wao wanataja taja kwamba tutaenda Jangwani, tutafanya moja mbili tatu, wanamtaja Feisal kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamhitaji kutokana na ubora wake. Ishu ya Feisal ndio ikachamaa pale. Sasa mimi nafikiri kama wanataka kuanza kujua the primary source, yani wapi mzizi ulianzia, inabidi waulize Azam, kwa sababu kipindi kile Azam wanazungumza hapo wataenda Jangwani na vitu kama hivyo, ndo habari ya Feisal ikapamba moto, na leo hii Feisal ndo anapotea hivyo. Lakini kwa sasa hivi usikii tena, watu wamerudi nyuma baada ya kugundua kwamba sasa hii inaweza ikatuweka kwenye matata. Huwezi kwenda kuongea na mchezaji au kwenda kumhitaji mchezaji kwenye kufanya mazungumzo naye wakati bado mchezaji ana mkataba na timu nyingine. Mchezaji unaweza ukafanya naye mazungumzo ya kumhitaji akiwa amebakiza miezi 6 tu, akiwa amebakiza miezi 6 kumaliza mkataba wake, lakini mwaka mzima kama kuna klabu yoyote ilikuwa na mrubuni, means kwamba hiyo klabu inaingia matatani. Kwanza wakafungiwa kufanya usajili kwa muda mrefu sana, na unaweza ukafungiwa kufanya usajili, lakini pia na faini nyingi nyingi sana zinaweza kutokea. Kwa hiyo sasa hivi watu wamejiweka nyuma, wamejiweka kimya, lakini mwanzo walikuwa wanasema kwamba watapita Jangwani. Kwa hiyo kama wanataka mzizi inabidi waanzie pale pale Azam pale, wakafuatilie, na vitu viko wazi. Mimi naona tu ni kwamba hii drama Yanga na Feisal wao wenyewe ndio wameamua kuichelewesha, sababu inawezekana Feisal ana makosa kukiuka katika masuala mazima ya kimkataba, lakini Yanga pia wana makosa. Haiwezekani mchezaji akawa hayuko katika eneo lake la kazi just like miezi 5, bado unamwekea mshahara wake, bado haujamwadhibu. Mchezaji anapokosekana kwenye eneo lako la kazi, adhabu zipo. Unampa adhabu ambayo inastahili, inaendana naye ili aweze kurejea, kwa sababu ni mchezaji hawezi kuondoka tu wakati ana mkataba na timu yako. Kwa hiyo kuna walakini kati ya Yanga na Feisal mwenyewe, kuna kitu kimejificha hapo behind. Wameshindwa kuweka wazi kwamba okay, mchezaji wetu ameondoka, hayuko kambini, hachezi na bado ana mkataba na timu yetu na tunamwekea mshahara. Why wasimsimamishe, wasimpe adhabu inayostahili ili mchezaji aweze kurejea kwenye timu? Kwa nini kuna kitu kinajificha hapo? Kwa mimi naweza nikasema Yanga wao wenyewe ndio wanachelewesha hili swala la Feisal. Walikuwa na uwezo wa kumaliza hili swala la Feisal mapema sana. Mchezaji kama arudi klabuni, nyie mnapaswa mwingilie kati na mpe fuatilie kanuni na sheria zile ambazo zinapaswa kuwa.
Okay, sawa. Labda manake inaonekana ni kesi moja ngumu sana. Wewe unafikiri lao nyote wawili, labda nianze na wewe, mnafikiria labda Feisal kwenda zake CAS ndio atapata maamuzi aliyokuwa sahihi? Kwa sababu ukitizama kama anashindwa kudeal na timu yake CAS, CAS anaweza akamsikiliza, au huhisi kama labda kwa ufahamu wangu mimi, labda CAS akamwambia kwanza nenda ukasikilizane na timu yako ambao wamekuita, mkae nao ili mpate kumaliza issue yenu, lakini yeye hakulitaka hilo, anataka na CAS. Unahisi labda CAS atapata maamuzi ama wanaweza wakalitupilia mbali mpaka amalizane na klabu yake? Omi.
Mwanzo kwamba unajua sijui sheria za za mpira zaidi, lakini kwa muono wangu kwamba hawezi kukutana na timu yake kuliamua hili tatizo. Mimi nafikiria jambo la mwanzo, akifungua hiyo jalada sijui uko CAS, nafikiria lazima wale CAS waulize kwa nini kafika huku, walifikiana vipi na klabu yake. Kwa hiyo utakuta mimi naona kwamba akili yangu mimi inaniambia warejesha tena kwa ya siku CAS watataka kusikia kutoka kwa Yanga na nini makubaliano ya Yanga na nini kimejibiwa na Yanga, kwa sababu huwezi kwenda kule without kuwa na evidence. Kwa hiyo lazima CAF watataka evidence ambayo Feisal amevunja mkataba na Yanga, Yanga wakakataa. Kwa hiyo lazima ipatikane hiyo evidence, na sifikiri kama evidence anaweza kutumia ile ambayo alitumia, kwa sababu ni nje ya utaratibu wa mpira wa soka ambao aliutumia. Kwa hiyo mimi kwenye maoni yangu mimi au mawazo yangu mimi naamini kwamba jambo la mwanzo kujua kwanza kutoka kwa Yanga kwamba je, huyu mtu alivunja mkataba au Feisal atakiwa aoneshe evidence yote kwamba alitaka kuvunja mkataba, Yanga akakataa. Kwa hiyo mimi nafikiria ndio maana nahimiza kwamba mimi nahisi kwanza Feisal angekutana ya kabla kuvunja mkataba, then inge hapo nafikiria inge ina sense.
Labda David, wewe una lipi la kuzungumza katika hili swala la Feisal na kwenda CAS, ambapo kama tunavyozungumza ikiwa yeye anashindwa kukaa na timu yake wakamaliza hii issue. Umezungumza point nzuri ya kuwa kwa kuwa Yanga bado anamlipa mshahara na hawajampa penalty yoyote, manake kuna issue ndani imejificha. Je, CAS unafikiri wanaweza kumsikiliza Feisal kabla kuwapelekea evidence za kwa bwana, nilikaa na club imeshindwa kunifanyia ABCD, that's why nimekuja hapa?
Ili wapokee malalamiko yako na ili wapokee chochote ambacho unakihitaji kutoka kwao, lazima wahusishe klabu yako ambaye ndio mwajiri wako. Kwa hiyo hapo lazima watafanya follow up kuona kipi ambacho pengine huko nyuma kilitokea. Je, mchezaji ana haki ya kuvunja mkataba? Na je, amefuata vielelezo vyote na amefuatilia namna ambavyo mkataba unapaswa kuvunjwa? Je, Yanga walikiuka taratibu zozote? Kwa hiyo Feisal bado ataingia tu mtegoni, na ukiangalia kwa haraka haraka utaona bado Yanga atakuwa na nafasi kubwa sana kwenye hiyo kesi. Kama Feisal ataenda CAS, kuna kila dalili ya Yanga wao kuweza kupewa favor, kwa sababu kwa upande wao wana haki. Mchezaji bado ni wa kwao, mchezaji ana mkataba hadi mwakani 2024. Lakini pia ukiangalia, wakienda kuangalia document watagundua kwamba mchezaji alikuwa anapewa mshahara wake, analipwa kwa wakati, alikuwa anapewa bonus zake na nini. Walishindana tu kwenye masuala madogo ya kuongezewa, kuboreshewa mshahara, sababu Mwamba alikuwa anapewa milioni 4 kutoka milioni 1.5 hadi milioni 4, lakini baadaye yeye akaanza kuomba kwamba aongezewe. Sasa kuna kupewa, kuongezewa au kutokuongezewa. Sasa CAS hawezi wakaingilia klabu, maamuzi ya klabu kwenye masuala ya kimkataba CAS hawezi wakaingilia. CAS wanaenda kuangalia vipengele. Je, Yanga amekiuka vipengele gani kwenye mkataba wa Feisal, au Feisal amekiuka vipengele gani kwenye mkataba alionao yeye na Yanga? Kwa hiyo Yanga anaonekana kwenye safe side kuliko Feisal mwenyewe.
Sawa. Wewe labda sasa hivi uko labda unapata nafasi ya kukaa kuonana na Feisal, unamshauri nini?
Mimi ningemwambia arudi kwanza Yanga, kwa sababu mimi nimeshawahi kuongea kwenye Instagram page yangu na imeenda viral sana ile. Nimewahi kuongea mengi kwamba Feisal ili aweze kumalizana na Yanga vizuri inabidi kwanza arudi Young Africans pale headquarter, afike kwa viongozi, akasikilize viongozi wanasema nini, lakini pia apeleke ofa, apeleke klabu ambayo inamtaka, klabu inayomtaka iende pale mezani wamalizane. Hapo ndipo ambapo unaweza ukaona kipaji chake Feisal kikaendelea, lakini kama ataendelea na washauri wake kwa sasa, hatuwezi kupata impact nzuri kwa Feisal, na mwisho wa siku anapotea, kwa sababu kama sasa hivi ameanza kuandika andika mitandaoni, anaomba michango, na mara amekuja anapiga vijembe kila ikikaribia mechi za Yanga anapiga vijembe. Mimi kwamba mchezaji mwenyewe amekosa wasimamizi wazuri ambao wanaweza wakamsimamia wakamwambia hiki usifanye, hiki fanya, hiki usifanye, hiki fanya kwa madhara fulani. Sasa kama mchezaji kuna watu wanamsimamia nyuma alafu wanafanya vitu vya ajabu ambavyo vinaenda in public, wao wanategemea kitu gani?
Mimi naona kwamba watu walioko nyuma yake wanaomshauri pia wanampoteza Feisal, na wakienda CAS wao ndo wanaenda kujipiga pingu, kwa sababu Yanga ndo wana haki asilimia karibia 90 kuliko Feisal mwenyewe.
Sawa. Shukran sana bwana, labda kuna lolote la kuongezea kabla hatujafunga kipindi? Na chochote cha kuongezea, manake naona muda umekwenda. Omar naye
Bana, muda umeenda, lakini cha msingi tu ni kwamba Yanga kama anaona Feisal ameshaanza kuchapisha machapisho kwamba anaenda CAS na nini, ilibidi wamuite mezani kwa mara ya mwisho, wampe last warning, bana, tunakuita Feisal, njoo klabuni. Kama mchezaji hajaenda klabuni, wachukue hatua, waende kwenye public, waandike taarifa kwa umma kuhusiana na adhabu yoyote Feisal, ili basi tuone kwamba anarejea pale Yanga, kwa sababu akienda Yanga pale ndiko haki yake inapatikana. Inawezekana kabisa Feisal sasa hivi amejitoa, hatamani kabisa kucheza pale, lakini je, yeye mwenyewe karia yake anaiweka wapi? Anaweka upande gani? Yanga inabidi watoe tamko zito ambalo pengine linaweza likatoa mwafaka wa haraka kuliko hiki ambacho sisi kwa sasa tunakizungumza. Tunakuwa na doubt nyingi kwamba okay, mwenye makosa ni Feisal au ni Yanga wenyewe, hatujajua mpaka sasa hivi tuko njia panda.
Sawa, shukran sana David.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni David Pascal kutoka Dar es Salaam, alikuwa anatupa mtazamo wake juu ya kesi ya Feisal Salum Fei Toto, mchezaji wa Dar es Salaam Young African, ambapo sasa hivi wenyewe wanasema anapitisha bakuli la kuomba mchango wa kusaidiwa ili apeleke mashtaka yake CAS ili apate kuvunja mkataba na timu ya Dar es Salaam Young African. Nafikiri kwa leo hatuna la ziada, tukutane tena kwenye vipindi vyetu vijavyo. Kwa